Che che chechema cheche. Mizimu ya Kongole. We mchawi, unaroga mchana kweupe. Samahani dada, mi sio mchawi. Kama sio mchawi ni nani? Wewe ni mchawi. Tena mchawi wewe unaonekana ni gwiji. Unakuja kuroga mchana kweupe, huna aibu. Tena umekuja na nazi kabisa. Ulitaka upasue nazi nyumbani kwangu. Ui jamani, mchawi, nimekamata mchawi nyumbani kwangu. Dada, naomba usipige kelele, nitadhalilika mwenzako. Kama unaogopa kudhalilika, usingekubali kuja kuwanga kwenye majumba ya watu mchana. Mke wangu, mbona kelele? Kuna nini tena hapa? Mme wangu, ndo kama unavyojionea mwenyewe hapa. Nimekamata mchawi mchana kweupe, anawanga hapa nyumbani kwetu. Huyu si Zuwena huyu. Pesa zaisha, sasa jiingiza katika ushirikina. Zuwena, umekuwa mchawi. Mme wangu, tuite majirani aumbuke, la sivyo atarudi tena kesho huyu. Msinifanyie hivyo jamani, sitarudi tena. Haya, ondoka, usirudi tena. Tena upone kituo cha polisi hapa. Mme wangu, naomba basi kesho tutoke, maana mimi mwenzako nimemisi kula bata za klabu. Da, mimi mwenyewe nimemisi sana hizo bata. Itabidi kesho tufanye juu chini, tutoke mke wangu. Hapo sawa mme wangu, maana kila siku tunashinda humo ndani, hata kama tumehamia kwenye nyumba mpya, ndo tukae ndani jamani kama wale wa Kimakonde. Haiwezekani kwa sababu pesa ipo. Kesho lazima tutoke mke wangu, tukale bata. Hapo ndo napokupendea we mwanaume, mudi zetu zinakwenda sawa. Nadhalilika sasa Zuwena, mimi nilikuwa na pesa nyingi nimezitumia ovyo. Ona sasa nimekamatwa nikiwa na wanga tena mchana kweupe. Sasa nitaenda wapi? Maana hapa tayari hizi taarifa lazima zitafika kule kwa kina Sabra. Siwezi kurudi tena kule. Zumbe, nakwambia leo we mwanaume hutoki hapa bila kunipa pesa. Una mwezi wa ngapi huu hujanipa pesa ya matumizi? We pesa zako ni pombe tu na wanawake. Hujawahi kunipa pesa yoyote hapa. Naomba pesa. Hutoki bila pesa hapa. Nicheke. Weye wataka pesa kutoka kwa Zumbe. Halafu weye ulipewa milioni 5 ukamhonga mzee Makoti. Sasa wataka pesa kutoka kwangu. Mie sina pesa, nenda kamuombe mzee Makoti pesa. Kwa hiyo unanifundisha kudanga, si ndio? Ha, wala mie sikufundishi kudanga, lakini kinachoniuma wewe kumpa pesa mzee Makoti. Tena nikwambie kwa taarifa yako, mzee Makoti kamuoa Kichuna, yule saizi mme wa mtu. Kwa hiyo umesaidia familia mzee Makoti, pesa zote milioni 5 ulizopewa na Zuwena wewe wahonga. Mie sina pesa za kukupa weye, nenda kamwambie mzee Makoti akupe pesa. Umesema mzee Makoti kamuoa Kichuna? Yuauliza majibu. Ila nimeamini Makoti ni msaliti. Basi mme wangu, naomba tu unisamehe, tuishi kama zamani, maana Kichuna saizi kashaolewa na hisi huna mke mwingine zaidi ya mimi. Nisamehe tu, tuishi kama zamani, tugange maisha yetu. Hewa, leo umeongea jambo la msingi mke wangu, umenifurahisha. Mie ni kuahidi tu, pombe kwanza nitaacha pombe kabisa mie, kisha nitulie na weye mke wangu. He jamani, hata siamini mme wangu. Amini ninachokwambia mke wangu. Yule ni nani mme wangu? Maana unaonekana unamjua, wewe unajuana na wachawi. Mke wangu, yule ndiye Zuwena ambaye nilikupa historia yake usiku na ndiye aliyekuwa mmiliki wa hii nyumba. He jamani, kumbe ndo amekuwa vile, ameamua aingie kwenye uchawi. Inasikitisha sana hiyo. Kichuna mke wangu, hapa ndani nina 500,000. Tuifanyie nini hii pesa? Maana mimi nimezeheka mwenzako, wala sielewi cha kufanya. Makoti mme wangu, kama una 500,000 nina wazo. Mimi niko vizuri sana kwenye kupika maandazi na chapati. Naweza nikaanzisha biashara hapa mtaani ya kuuza mgahawa, alafu tukawa tunapata pesa. Kama ni hivyo ni vizuri mke wangu. Mimi nitakukabidhi hiyo pesa ununue mahitaji, basi uanze kufanya biashara.
Jua limezama, sina hata pa kulala Zuwena mimi. Sijui niende wapi. Sina ndugu wala rafiki. Yaani hata sielewi. Mme wangu, yule dada ambao akasimama barabarani tu, anataka kufa nini? Ngoja nisimamishe gari, maana hao wengine huwa wanamkaga na stress zao bwana. James,